Alhamisi Septemba 28. Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, tazame mengi ya kimichezo ambayo yameandikwa katika magazeti mbalimbali siku hii ya leo. Na leo hii tuna magazeti mawili, Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani pamoja na Sport Extra, na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Mimi hapa ni Teddy Tino, nipo na mzee wa magazeti, huyu ni Kasim Morris. Habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi ni safi, niko vizuri, mambo yanakwenda sawa sawa.
Uko vizuri? Mambo yanakwendaje? Ni jambo jema zaidi kama kila kitu kiko vizuri, na bila shaka tuanze kutazama kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo, na tukianza na Sport Extra.
Yes. Kile kilichoandikwa kwenye magazeti ya leo, nikianza na gazeti la Sports Extra asubuhi hii ya leo ikiwa ni Alhamis. Gazeti linaonekana kama hivi.
Ndio.
Habari kubwa ni Yanga hiyo, Gamondi amaliza kazi mapema.
Mapema.
Bosi atoa tamko zito.
Nani huyo? Ni wiki nzima ni mabosi wanatoa tamko. Hii wiki nzima ni mabosi tu na vigogo wanatoa matamko.
Jana kuna kigogo wa Yanga alitoa tamko zito.
Tamko gani? Mbona mimi sijalisikia?
Lakini leo kuna bosi ambaye ametoa tena tamko zito.
Yanga hapo hapo.
Ni matamko juu ya matamko.
Ni matamko juu ya matamko.
Hivi zile mechi za awali zile walizoenda kucheza nje zile, mbona matamko tulikuwa hatuyasikia? Kwa nini matamko?
Asa ile si mechi, asa hii mechi inakwenda kuamua hatima. Ile ni mechi tu ya kwanza ile.
Kwani wana pressure?
Ile ni raundi ya kwanza.
Kuna pressure yoyote?
Yanga mguu mmoja tayari huko makundi.
Alafu bwana jana niliona nani, niliona walivyokuwa wamewasili Al Merrikh.
Al Merrikh.
Kuna yule kiongozi wao yule, sijui ni anatoka kwenye ubalozi yule, alisema kwamba hatujaja Dar kushangaa magorofa,
Oh.
tumekuja Dar kufanya kazi maalum.
Hawajaja da kushangaa magorofa au mwendo kasi.
Kwa hiyo usikute Yanga, ndio maana mabosi wanatoa matamko mazito kila siku, wanajua shughuli.
Na unaambiwa Gamondi amekwisha kumaliza kazi yake mapema. Hii mechi ni kesho kutwa tu tarehe 30, na tunasubiri tuone kile ambacho kitajiri. Yanga mchezo wa kwanza Morris waliondoka na ushindi wa magoli mawili kule Rwanda, ambako Al Merrikh ndo walikuwa wanatumia uwanja wa Kigali Pele kama uwanja wao wa nyumbani.
Na wanasema, na siku zote sisi watu wa mpira tunasema kwamba mechi haijaisha mpaka iishe.
Iishe. Yaani hii haijaisha mpaka iishe.
Kuna dakika 90 za pili. Kwa hiyo wamecheza dakika 90 za kwanza, wanaenda kuna zingine za pili za jasho, kivumbi na damu.
Kuna zingine za pili. Lakini Yanga kidogo matokeo yana uhalisia, uwanja wa Azam Complex na matokeo ambayo waliyapata mwanzo haupati mashaka kidogo, au yasije akatokea ile jana Galaxy na Simba.
Bwana wewe, tunazalishana hapa hapa. Lakini Simba njia nyeupe CAF, wapinzani wao wapata pigo
Simba hao hao njia nyeupe CAF.
na wapinzani,
Wapo CAF tayari, wako wanashiriki michuano ya CAF, lakini pia wapo kwenye michuano ile African Football League, yote ni CAF.
na njia yao ni nyeupe.
Njia yao ni nyeupe, kule walikotoka walitoa sare.
Sports X.
Hawataki kuruhusu hapa Power Dynamo afunge hapa.
Hawataki kwa sababu Power Dynamo akiweka goli moja, Simba anatakiwa aweke magoli mawili ujue.
Mlima unazidi kupanda.
Kwa hiyo Simba ana kazi mbili.
Inonga hayupo.
Simba kwanza, achana mambo ya Inonga, tunajua toka muda mrefu kabisa hatakuwepo.
Inonga hayupo, Manula hayupo, Kennedy Juma ndo atakwenda kusimama pale.
Nakwambiaje, Che Malone na wenzie wote wanne waliobaki kuanzia wale ma center back, ma full back pamoja wale na viungo wakabaji, wana kazi ya kufanya.
Fondo. Ma fullback. Ya kufanya. Alafu golini yuko Ayub Mwamba katulia, nyanda la kimataifa.
Na nikukumbushe tu ana clean sheet moja ya ligi kuu.
Hiyo ni la kukumbushana mapema kabisa. Watu wasije wakaanza kuchanganya mambo.
Simba tunafuzu makundi.
Mapema tu wanafunzi makundi.
Simba tunafuzu. Mimi nasoma kama ilivyoandikwa.
Na nimeona pia hata jana mazoezi wameanza kufanyia kule Azam Complex Chamazi. Ikawa hata ule mchezo wao wa ligi waliomba wakachezwa kule, lakini sijui vitu gani vilitokea wakabaki kuchezea pale Uhuru. Yote wanataka kuzoea ule uwanja. Wengi walianza, mashabiki wa Yanga wa Simba walianza kupata kitete kidogo kutokana na kuambiwa kujua wanakwenda kuchezea mechi hii Azam Complex, afu ni uwanja ambao hawajauzoea. Sasa wakasema uwanja unaweza kuwa mgumu kweli kwa Simba kupata matokeo pale mazuri.
Bwana Ahmed Ally aliulizwa hilo swali jana kwenye press conference na waandishi wa habari, akasema ule uwanja sio wa nyuma mwiko. Sasa sijajua nyuma mwiko hao ni wakina nani?
Yanga.
Yanga siku hizi kumbe.
Waga anapenda kuwaita ile, wana ile kauli mbiu yao, ile ule msemo yao, daima mbele nyuma mwiko. Sasa yeye anapenda kuwaita nyuma mwiko.
Kumbe nyuma mwiko ni Yanga. Nilikuwa sijajua kwamba alikuwa anamaanisha nyuma.
Na nikaongezea hapo, Ahmed Ally alisema kwamba Bunju na Mbagala ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inabidi wachezaji wao wazoe kwanza ruti za Mbagala.
Kwa hiyo wanatakiwa wakaweke kambi kule walau hata ya siku mbili hizi, wazoe mazingira.
Siku mbili si kwa hiyo maana kwamba leo na kesho.
Hali ya joto kule inavyoonekana ni tofauti na Bunju.
Anakuambia yani Mbagala na Bunju ni tofauti. Kwa hiyo inabidi hata wachezaji wenyewe wazoee ruti za Mbagala.
Bwana. Yanga Sports yashtukia mtego.
Mtego gani tena?
Si jana walisema nani? Walisema yule bosi alisema kwamba hatujaja daa kushangaa magorofa.
Sasa huo ndo mtego.
Lakini yule kocha wao akasema kwamba Yanga ni timu ya kuogopwa Afrika.
Yanga ni timu kubwa. Kwani ndio ni timu ya kuogopwa ndio?
Ni moja kati ya mitego hiyo.
Ni timu ya kuogopwa ndio.
Usije ukabweteka kwa kauli zao alafu ukaadhibiwa.
Wangechukua kombe la shirikisho msimu uliopita, kilichowahukumu tu ni kanuni ile na magoli.
Kwani ukumbuke alichokuwa amekisema Ibenge nani msimu uliopita?
Nakumbuka alichokizungumza.
Aliwaambiaje? Yanga ni timu kubwa, Yanga ina uzoefu, Yanga pale nyumbani kwao, lakini mwisho wa siku akatoka na suluhu hapa ya kutokufungana, kaenda kumwadhibu kule.
Ndio. Kwa hiyo unataka kusema kwamba hiyo nayo pia ni mind game, wanakupakapaka mate.
Na sisi wabongo tunapenda kupakwa mate, kulembwa lembwa, alafu tunajisahau.
Lakini Ally Kamwe alishasema maneno yao hayawezi kuwatoa kwenye reli.
Huyo ni Ally Kamwe, wachezaji wamepokea
Kuna wachezaji kwani ni wakati wa kuanza kushinda mitandaoni?
hayo maneno.
Kocha mwenyewe ana jukumu lake kuhakikisha wachezaji hawaathiriki na maneno ambayo yanazungumzwa nje, aidha mashabiki ama ya upinzani.
Bwana, habari njema ikufikie na kila Mtanzania.
Na isubiri hiyo habari njema.
AFCON 2027 kupigwa Tanzania.
Na mikoa miwili ndiyo ambako utakwenda kushuhudia michezo hiyo ikipigwa.
Lakini jana nimemsikia mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa michezo Bwana Ali Mayai alimention
Arusha, Dar es Salaam na Zanzibar.
alimention na Zanzibar. Sehemu tatu hizo.
Ni Arusha uwanja wa Amani, Dar es Salaam pamoja na Zanzibar, Arusha na Dar es Salaam.
Jichanganye, mimi ninakusikiliza tu.
Na Arusha unajengwa uwanja mpya wa mpira wa miguu.
Ni from the beginning.
Yaani ukiachana na Ali Hassan Mwinyi, ukiachana na uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Nachanganya Ali Hassan Mwinyi Tabora huko sijui.
Yes.
Huko ni Sheikh Amri Abeid.
Kule Sheikh Amri Abeid kule.
Ehe, sasa ule ukiachana na ukarabati ule uwanja, wao wanakwenda kujenga uwanja mpya.
Yaani unataka kumaanisha kwamba ramani imechorwa
Kila kitu tayari na mkandarasi yuko kwenye process za mwisho za kupatikana, na amesema ametoa sababu, nilimuuliza akasema kwamba sababu za kupeleka Arusha mwanzoni ilikuwa ni Dodoma. Dodoma kuna ramani za viwanja viwili, lakini naona kama tusubiri tuone vitajengwa lini. Akasema Arusha kwa sababu ule ni mkoa wa kitalii na kupitia kupewa nafasi ya kuandaa AFCON wanataka kuitumia vizuri iweze pia kutuongezea kitu kizuri kwenye utalii wetu.
Na moja kati ya
Lakini jambo jingine wakazungumzia miundombinu la kwa ujumla pia na hoteli za nyota 5. Arusha zipo, Dodoma ni ngapi tu?
na kitu kingine ambacho mi naona kama taifa tunatakiwa tuchangamkie hii fursa ni kwenye sekta ya Wizara ya Viwanda na Uwekezaji. Kuna moja kati ya fursa kubwa sana hapo kupitia
Nafasi hii ya kuandaa AFCON.
hii nafasi ya kuandaa AFCON. Kuna kitu kimoja kikubwa sana ukiachilia ule ugeni ambao tutanufaika sisi kama taifa kwenye hoteli, sijui maloji, sijui kwa mantilie. Ukiachilia hivyo vitu vyote, unajua tuna wageni wengi ambao tunatarajia kuwapokea. Kwa hiyo Wizara ya Viwanda na Uwekezaji kuna fursa ya kuchangamkia hapo. Unajua tunatarajia kuwa na interaction ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi jua katika watu ambao wanakuja ni watu wangapi watavutiwa na mazingira bora ambayo tutayaweka kwa wakati huo.
Ya Tanzania ndio.
Unajua hii michuano ni ndani ya mwezi mmoja, lakini ndani ya mwezi mmoja ni kama unatengeneza uchumi wa miaka 10 hivi mbele au miaka 20 mbele.
Kabisa kabisa kabisa.
Angalia leo hii nchi kama Qatar. Angalia sehemu kama Qatar. Kombe la dunia ni la mwezi mmoja tu, lakini angalia sasa hivi kuna kila aina Ya development kwenye michezo, kwenye taifa pia uwekezaji umekuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kikubwa zaidi, ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya fursa kwa sekta ya viwanda na uwekezaji kutumia hii fursa kuangalia kutengeneza mazingira bora ya kutoa aidha tuseme ushawishi kwa wageni wanaokuja katika kuhamasisha, ni kuweka ile tunasema kuweka zile kachumbari zile kwamba tunaonyesha jamani, mazingira ya Tanzania ni mazingira salama kwa ajili ya uwekezaji, hivi hivi mambo mengi.
Na ya hivi na hivi na hivi yanaendelea hivyo.
Usije ukakuta AFCON hii tuna ndio chachu na ndio chanzo cha kuwa na maakademi zaidi ya 10 hapo.
Lakini naweza kusema tuko katika wakati mzuri sana kisoka Tanzania, kwa sababu ukiacha Twiga Stars kufuzu AFCON, tunaona tumepata nafasi ya ufunguzi wa African Football League tarehe 20 hapo mwezi Oktoba.
Na mimi kipo
Tumepata nafasi ya kuandaa michuano hii ya AFCON. Naweza kusema tupo katika level fulani hivi ambayo ni nzuri sana kisoka hapa Tanzania. Sasa ni bilioni 456 kuipata saini yake, lakini taarifa nyingi zinaelezwa kwamba huenda nyota huyu akatimka ama akaondoka kunako dirisha dogo lijalo la mwezi Januari. Ni mara baada ya kutoelewana na kocha wake, lakini tunafahamu katika mchezo uliopita alifanyiwa sabu na hakupenda ile sabu ile. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kitajiri.
na hapo jana bwana nani anaitwa Osimhen amefuta picha zake zote kwenye mitandao yake ya kijamii
Naamini ndio Osimhen. Zote picha zake za akiwa na Napoli.
ambazo zinahusiana na Napoli zote kafuta.
Ndio. Na hii ni ishara tosha inaonyesha kwamba huenda sasa akaondoka.
Alafu yes, ngoja tuone nini ambacho kitatokea. Tulishuhudia hivyo vitu vikitokea kwa bwana Mbappe, lakini mwisho wa siku akasalia. Kwa hiyo ngoja tushuhudie kwanza.
Lakini tutaona kile ambacho kitajiri. Naamini si tunaondoka na tukushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambao ulikuwa nasi mwanzo mpaka hivi sasa tunafikia tamati. Mimi ni Teddy Tino, nilikuwa na Kasim Morris. Tunakutakia siku njema, na leo hii tulikuwa tuna magazeti ya Mwanaspoti pamoja na Sport Extra. Nenda kajipatie magazeti haya ili uweze kusoma kiundani kabisa taarifa nyingi ambazo sisi hapa tumefanya kukudokezea tu, na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Siku njema, endelea kufuatilia Kishamba TV.